Ehe, ngoja nishuke. Ngoja nikufuate. Unanyamaza. Yaani mwingine ananyamaza, utafikiri uko kiroho sana. Kumbe anaomba moyoni, ashindwe kwa jina la Yesu. Sishindwi. Yaani anaomba kimoyomoyo amalize haraka kwa jina la Yesu. Simalizi. Wewe unasema ya askofu amemtoa wapi? Wala hatujawahi kumuona. Amenitoa kwenye ofisi ya Bwana Yesu Kristo, ndio maana niko hapa. Na wengine sura zenu zinaonekana ni majambazi. Tena mnamwibia Mungu. Una miaka 10, una miaka 5, umo ndani ya kanisa, hutoi zaka. Ukipata shida, mchungaji niombee, Ukipata shida ni kubipu tu. Akitaka kupokea umekata. Hujawahi kumnunulia hata vocha. Unataka kusema sasa Mungu na mimi sijulikani, hawanijui kanisani. Unajulikanaje bila kitambulisho? Somaga Biblia na kuielewa. Waliojulikana hata yani mpaka kwa Yesu, waliojulikana ni wale wenye utumishi unaoeleweka. Ukisoma Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema kwamba na wanawake kadha wa kadha waliokuwa wengine wametolewa pepo. Andika tu Yohana 8:1 mpaka Luka 8:1 mpaka 3. Waliokuwa wametolewa na pepo. Mwingine alikuwepo Yohana mkewe Kuza, alikuwa ametolewa mapepo 7. Muulize mwenzako, wewe umetolewa mapepo mangapi? Hata hatujui. Biblia inasema walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Wanamhudumia kwa mali zao. Wanawake waombaji wanapata maelekezo ya kiroho ya utumishi ambao Mungu anataka. Wako bega kwa bega na Yesu. Wako bega kwa bega. Yaani wako bega kwa bega, wanamhudumia kwa mali zao. Soma vizuri kwenye Luka pale. Wakatajwa majina. Mke Yohana mkewe Kuza na Mariamu na Suzana. Wakatajwa majina. Walipomaliza kutajwa majina, basi likaletwa gunia. Biblia ikasema na wengine wengi wakadumbukizwa humo. Sasa wewe utumishi wako uko wapi? Uko kwenye kutajwa jina, uko kwa wanawake wengi? Hebu muulize mwenzako, wewe uko kwenye kutajwa jina, wanawake wengi? Unataka kujulikana, peleka kilo ya nyama kwa mchungaji. Uone kama Jumapili hutanyanyuliwa. Mama Peter, simama uahirishe ibada. Au Jumatano, Mama Rebecca, simama uahirishe. Kumbe ulipeleka jogoo. Wewe unataka utambulike bila kitambulisho. Hata nchini kwetu tuna vitambulisho vya NIDA. Mpaka ujulikane ulikozaliwa na kijiji na wapi. Wewe unataka tutambulike kanisani hewa hewa. Kwenye maombi huna, haumo, huna maelekezo. Unajua tunapotulia mbele za Bwana, Mungu anatupa maelekezo na kitu cha kufanya. Anatupa utumishi, anatuelekeza jambo la kufanya. Ndio maana hii silaha nimekwambia, wanawake, kila mwanamke aliyeitumia, Esther alipoitumia alitoboa. Abigaili anaitumia mbele ya Daudi, anaanguka chini, anasema juu yangu, juu yangu, uovu uwe kwangu, usiangalie. Anaomba, akatoboa. Wengi waliotumia walitoboa. Yule mwanamke mwenye akili tunamsoma katika Biblia, alilia. Mji unataka kuangamizwa, akapiga kelele akalia, anamwambia Yoabu, kwa nini unauangamiza urithi wa Bwana? Akasema hapana. Mwanamke mmoja akalia, mji ukapona. Lia, familia ipone. Lia, kanisa lipone. Lia, nchi ipone. Lia mwanamke. Wakati wa kufarijiwa na pesa, wakati wa kufarijiwa na vitu vya dunia hii, achana navyo. Vitu viwepo, Eti nakwenda kununua kitenge. Kitenge sikuzuii kununua, utalinganisha na maneno ya Mungu. Penda mwanamke mwenye akili, anajifunza, anataka maarifa, apate ufahamu. Raheli akachachamaa, wanamfariji, jipe moyo. Nilikuwa nakwambia hapa ndio ilikuwa wakati ule ambapo mamajusi wamepotea, wakaenda kwa Herode. Herode anawaambia nendeni mkapeleleze, wakati mnatoka na mimi mniambie. Malaika akawaonya msiende. Kwa nini? Kwa sababu Herode alikuwa ni wa uzao wa Esau. Ukisoma ukifuatilia alikuwa ni wa uzao wa Esau. Kwa hiyo sasa walipotoka kule hawakumrudia Herode. Herode akakasirika, akatoa amri kuanzia watoto wa miaka 2 mpaka aliyezaliwa wote chinja. Ndio kukawa na kilio, likitimia lile neno lililotabiriwa kule, Raheli asikubali kufarijiwa kwa kuwa watoto wake hawapo, wamekufa. Leo kuna mauti zinatembea barabarani, watoto wanauawa, wanauawa na magonjwa yasiyo na tiba, wanauawa na madawa ya kulevya, wanauawa na ushoga, wanauawa na vitu vingi vya uharibifu. Tupo tumekaa tunaangalia tu, tunaangalia vitoto vinaharibika, tunaangalia. Tunaona ni kitu cha kawaida. Haya watoto nayo ya siku hizi nayo nimeeleza kwenye malezi ya watoto mengine. Unaona? Wanawake tunaangalia tu. Watoto wakachinjwa. Niambie, kwenye ule mji kulikuwa na kilio kiasi gani? Kila kwenye miaka 2 vitoto vya kiume vinafyekwa. Lakini Mungu alivyo msomi anatoa njia ya wokovu. Wakati Herode anatengeneza mpango wa kuwaua, huku malaika akamtokea Yusufu, chukua mke wako, chukua na mtoto, kimbilia Misri, nenda na Afrika, na Afrika nayo ipone, Waafrika nao. Kwa hiyo Yesu na yeye akakanyaga Afrika. Misri iko Afrika. Koloni la kwanza kutawala dunia, Misri. Wakati wanachinjwa, sikiliza mwanamke, tukiweka magoti yetu chini, wakati uharibifu unatokea kwa wengine, sisi tutakuwa salama, nyumba zetu zitakuwa salama, watoto wetu watakuwa salama, waume zetu watakuwa salama, familia zetu zitakuwa salama. Acha ubishi. Oh, nimemaliza muda mrefu eti. Niendelee kwenda wapi? Akiwalilia watoto wake. Hebu ngoja nikupe andiko hili ndio maliza. Si na masaa karibu mawili hapo. Ha? Bado wapi? Saa moja wapi? Si nilianza tukaanza maombi karibu nusu saa nzima. Ha? Nilikuwa naangalia muda, sio kwamba sikuangalia. Katika kitabu cha Maombolezo. Twende kitabu cha Maombolezo sura ya 2. Zaidi utajifunza mengi mpendwa. Sio kwamba nafagilia kitabu, nataka upate maarifa.
Amen.
Nataka upate nini mpendwa?
Maarifa.
Haya. Maombolezo sura ya 2, tusome ule mstari wa 11, baadaye tutaruka nitakwambia tunasoma mstari wa ngapi. Mstari wa 11 anasema hivi: macho yangu yamechoka kwa machozi, mtima wangu umetabika, ini langu linamiminwa juu ya nchi kwa uharibifu wa binti ya watu wangu, kwa sababu watoto wachanga na wanyonyao huzimia katika mitaa ya mji. Mstari ule wa 19 anasema, inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake, mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana.
Umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Biblia inasema huyu anaeleza macho yake yamechoka kwa machozi. Lakini siku za leo ndugu, watu wanaomba hata machozi yalishakauka, yaliishaisha, wamebaki ni wale magolikipa wa maombi tu, ni kina ndio Bwana. Anasubiri wengine waombe, yeye asema ndio Bwana, kweli Yesu, sawa kabisa, haleluya, ukweli kabisa Yesu, ndio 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 Bwana. Wamebakiza ndio Bwana, hawana sera. Ukiwaambia tuombe dakika mbili wamenyamaza. Mpendwa, huyu anaeleza, anasema jicho langu limechoka kwa machozi, mtima wangu umetabika, ini langu linamiminwa juu ya nchi. Ha? Maombi ambayo yanatikisa mpaka ini ndani. Lakini wewe unaomba maini yako tu yako salama, wala hata hayashituki. Ha? Ini limerelax tu, wala halipati tabu yeyote. Kwa ajili ya uharibifu wa binti ya watu wangu. Leo uharibifu ni mwingi, ndoa zinaharibika, watoto wanaolewa hawakai, badala akajenge mji anaenda kuharibu mji siku mbili tatu. Na kwa sababu wanawake tumeacha mambo ya maadili, saa nyingine hata kazi hatuwafundishi, mapishi hatuwafundishi, eti kisa una msaidizi wa kazi, una house girl. Yaani inasababisha hata watoto wako huwafundishi. Acheni malezi mabovu. Unajua mpendwa, wengine tuliolelewa zamani, tulifundishwa kazi. Unanielewa mpendwa? Tulifundishwa kazi. Usinione hapa naweza kazi zote, hata kulima naweza. Lakini kizazi cha leo kinaolewa hata kulima bustani hakijui, hata kupalilia tu uwanja kinazunguka hamna, hata kujitwisha. Kuna vimaji maji hapo kwangu watu wanakujaga kununua. Mmoja akaja mama mmoja na binti huku kifuani ameanza kujaajaa, yule binti eti hawezi kujitwisha ndoo ya maji. Yaani nilishangaa na mtazama mara mbili mbili, na muangalia, nikamwambia yule mama, nikasema wewe mbona huyu binti yako kwa nini asibebe ndoo unambeba? Eti hawezi, bado mdogo. Na mtoto naye anasema hawezi. Kifua kinajaa, halafu huwezi kubeba ndoo ya maji. Acheni malezi mabaya, tutajifunza malezi ya watoto baadaye.
Amen.
Biblia inasema tukawafundishe binti zetu kuomboleza na jirani zetu kulia. Ndio maandiko yakasema inuka ulalamike usiku. Wangapi wanaombaga usiku? Wengine mtanidanganya tu hapa. Nikupiga usingizi na blanketi na baridi ya Karagwe mpaka asubuhi. Umechoka. Inafika jioni na penyewe. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, Baba asante, unibariki, usiponibariki, yote sawa sawa kwa jina la Yesu. Amen. Umeshaenda kitandani. Akubariki na asipokubariki yote. Maombi gani hayo? Siku nyingine tukawa tunaomba na mtu, huwa nakumbukaga hicho kisa. Nimemwambia tuombe usiku, tunaomba Baba katika jina, namsikia naomba, anamalizia kusema kwa jina la Muhammad. Nikamshtua na kakofi kidogo pa, nikamwambia unaomba nini? Jina gani hilo unalotumia? Maana majina ni mengi duniani. Sawa mpendwa? Hata George Bush ni jina, kina Obama, kina Peter, kina nani, majina ni mengi duniani. Lakini kati ya majina yote, sio kwamba yale majina ni mabaya, ni mazuri kwa matumizi yao, lakini jina la wokovu ni jina la Yesu, ambalo hilo jina lilitokana na Yehova.
Au inatokana na Yahwe. Kaja Yehova. Kuja mpaka kwenye Kiswahili chetu huku tukakuta ikaja mpaka Yoshua. Yoshua likaja Yesu. Jina la wokovu. Amen. Silaha kuu ya mwanamke ni maombi. Nakwambia hivi, kwenye maombi hakuna kinachoshindikana. Yote yawezekana. Tunaomba. Halafu unapoomba, omba ukichanganya na neno. Ukisoma Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5, hapo mwanzo kulikuwako neno, na yeye neno alikuwako kwa Mungu, na yeye neno alikuwa Mungu. Ndani yake huyo ndimo kulimokuwa ule uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Yaani chochote hakikufanyika kilichofanyika pasipo huyo neno. Tembea na neno mwanamke, kaa na neno, omba kulingana na neno, mshike Mungu kwenye ahadi zake, mkamate Mungu kwa yale aliyoyasema. Lakini leo hata roho ya maombi imeondolewa. Na mimi nataka niombe na wewe. Kwa yule anayetaka roho ya maombi, Mungu anafanya kazi na neno lake. Anapokuwa analituma huwa anataka athibitishe. Leo wanawake wamebaki kulalamika tu, kulalamika na kulaumu nini? Tuweke magoti yetu chini. Tumia silaha ambayo shetani anaiogopa. Maana ukitumia maombi, nakwambia hivi, hakuna jambo litakaloshindikana. Na unanielewa? Mimi sijatengeneza vipindi kwa sababu nina vitabu. Kitabu kinakuwa kikubwa alafu kina mambo mengi zaidi. Nahitaji kuomba na watu wanaohitaji roho ya maombi. Ulikuwa mwombaji, ulishaibiwa. Ulikuwa mwombolezaji, ilishatoka ngoma hiyo. Nani alishakuondolea? Nahitaji kuomba na watu hao walioridhika, ambao Biblia inawaita wanawake wenye raha, hawana mpango na Mungu. Nimesoma katika Isaya, wanawake wenye raha. Nahitaji wanawake waombolezaji, ili Mungu atumiminie roho ya neema na kuomba. Tuabudu mama, wakati huo watu hao wanakuja hapa kama wapo. Kama hawapo mimi sina shida. Lakini Mungu anataka waombolezaji, anataka waombaji. Wewe ulikuwa muombaji lakini maombi yalishakoma. Tunataka kumdai Mungu atumiminie roho ya maombi, roho ya neema na kuomba. Mwambie Mungu, nipe roho ya neema na kuomba. Angalieni mnaokuja hapo kwenye mkeka kuna watoto. Mama, kwa nini msibebe watoto wako watu wakaombewa? Beba kwanza mtoto wako, mfunge mgongoni, twende mbele za Bwana. Wanahitaji roho ya neema na kuomba. Sogeni mbele na wale wa nyuma wapate nafasi. Mungu anawatazama wanawake. Mungu anawatazama.
Mose iko huko nje, aje apige kinanda cha kuabudisha.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Inua mikono yako.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa
Hebu tulia kidogo, tulia kidogo, sikiliza. Mungu anapolituma neno huwa ana makusudi ya matengenezo. Kwa nini? Mungu anafanya kazi na neno lake. Biblia inasema Mungu akasema, kila alichokisema Mungu anakitekeleza. Na leo Mungu anasema na sisi kwa njia nyingi, lakini pia njia ambayo anasema nasi zaidi ni kwa njia ya neno lake.
Kwa hiyo unapoimba, imba kwa kumaanisha, ikupelekee kuzama na kwenda mbele za Bwana, ikupelekee kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Usiimbe tu kwa mazoea, sababu watumishi na viongozi mtapita mnaombea watu, maana karama zingine zinaingia kwa kuwekewa mikono, ijapokuwa sio kwamba tuna system moja. Roho Mtakatifu ana njia nyingi. Kwa hiyo imba kwa moyo wa kutoka ndani. Kuna mwingine unakuta mnaimba anakuangalia tu. Mimi sijakuita uniangalie. Kama unataka kuniangalia una muda wa kutosha sana, hata baada ya vipindi niambie tu hapo, mkurugenzi simama hapo nikuangalie. Nitasimama uniangalie mpaka utosheke. Haya. Maanisha
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
nita
niguse, niguse, ukinigusa wewe,
tamani Bwana atuguse.
niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse Yesu.
Ukinigusa nitakuwa salama.
Baba niguse, niguse,
Tamani Bwana atuguse.
Yahweh.
Tamani Bwana atuguse.
Baba niguse,
Tamani Bwana atuguse. Atupe roho ya neema na kuomba. Atupe roho ya maombolezo.
ukinigusa wewe
Raheli akalia, Raheli akaomboleza.
gusa maisha yangu, gusa mwenendo wangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Wewe unaona mambo yanaharibika, umekaa. Hakuna atakaye kubebea mzigo, hakuna atakaye kuombea, hatuna utaratibu wa mtakatifu fulani utuombee. Nenda mbele za Mungu, kila mmoja anatakiwa kwenda.
Niguse Hey Yesu,
Niguse, ukinigusa wewe
haleluya.
Nitakuwa
Gusa moyo wangu,
niguse,
tamani Bwana atuguse tuwe salama.
Yesu wangu,
ukinigusa wewe nitakuwa salama.
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, Yesu we,
Gusa moyo,
gusa moyo wangu, nipe nguvu ya
moyo,
jaze roho ya kuomba, e Baba,
gusa moyo,
gusa moyo wangu, moyo wangu,
moyo,
Yesu wangu.
moyo, gusa moyo. Hebu twende mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nisaidie, nipe roho ya neema na kuomba, nipe roho ya kuomboleza.
Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliyeumba mbingu na nchi, Baba yetu uliyeziumba mbingu na nchi, uliyeumba vitu vyote, mwenye enzi, mwenye uwezo, mwenye nguvu.
Unaona mambo yanaharibika, umekaa. Mwambie Baba, nipe roho ya neema na kuomba. Kama kina Raheli hawakukubali kufarijiwa, kama kina Rachel hawakukubali, kama kina Hana hawakukubali faraja.
Baba, gusa wa mama hao. Baba, shuka ujitwalie utukufu. Baba, shuka juu ya watu wako. Mwanamke huyu Bwana anakulilia Bwana Mungu wa uzima.
Ndiye mfalme Bwana wa mabwana, wako mbele zako.
Tuwaombeni hawa watu. Naomba viongozi, naomba viongozi tuwaombeni, tuombee,
Tumekuja kwa ajili ya jina lako, tumekuja juu ya neno lako, tumekuja Bwana wa mabwana, msiba wa mama hawa, angalia msiba wa mama huyu katika jina la Yesu Kristo, uone sababu ya kutakasa.
hawa watu waombewe. Mungu arejeshe roho ya neema na kuomba, roho ya kuomba, roho ya maombi, roho ya maombi.
Takasa mwili, roho na nafsi, takasa maombi ya mama huyu, takasa moyo wake, takasa Mungu, wape roho wa neema na kuomba.
Baba, roho ya maombi tunaomba, naomba roho ya maombi,
Pokea roho wa neema na kuomba, pokea roho wa neema na kuomba kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu ali hai.
roho ya neema na kuomba, naomba roho ya kuomba Mungu, naomba roho ya maombi Jehova, naomba roho ya kuomba.
Peke yako unastahili, peke yako Bwana, peke yako unastahili. Kwa jina la Yesu, pokea roho wa neema na kuomba, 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 pokea roho wa neema na kuomba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea roho wa neema na kuomba, pokea roho wa neema na kuomba, pokea roho wa neema na kuomba.
Achilia roho ya neema Bwana, amsha roho ya neema, amsha roho ya maombi, tunahitaji roho ya kuomba, tunahitaji roho ya kuomba Yesu.
Uwe maombolezaji kwa jina la Yesu. Pokea roho wa neema na kuomba. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu aliye hai, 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 katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, tusaidie. Roho ya kuomba tunaomba. Ee Mungu, amsha, amsha roho ya maombi, roho wa Bwana, amsha roho ya maombi, roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba Yesu.
Pokea roho wa neema, pokea roho wa neema, pokea roho wa neema, pokea roho wa neema, pokea roho wa neema na maombi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu, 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 pokea roho wa neema na kuomba kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Ra ta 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 ta. Ra to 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 sita. Bwana wa majeshi, mfalme, Mungu wa milele na milele, Jehova.
Pokea roho wa neema na kuomba kwa jina la Yesu aliye hai.
Rita ta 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 ta.
Pokea roho wa neema na kuomba kwa jina la Yesu aliye hai.
Ra to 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 sa ta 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 ta.
Pokea roho wa neema na kuomba, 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 pokea roho wa neema na kuomba.
Rita ta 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 ta. Rita ta to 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 sita. Ra ta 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 sita.
Omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe Mungu wa rehema Jehova, wewe Mungu wa uwezo na mamlaka, wewe Mungu wa milele,
Pokea roho wa neema na kuomba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu.
wewe Baba yetu mtakatifu, tunaomba tukuabudu
Pokea katika jina la Yesu roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
uachilie damu yako
Pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu.
Wewe Baba,
Pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu.
wewe mamlaka. Baba, tuandae roho ya maombi ya kuokolewa ikafungue katika jina la Yesu
Pokea roho wa neema na kuomba, pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu aliye hai. Pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, roho ya neema na kuomba.
Pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu. Pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu. Pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu aliye hai. Pokea neema wa roho na kuomba. Omba, omba, omba katika jina la Yesu. Roho wa neema, pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu. Pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa rehema, Baba Yesu, wewe Mungu, wewe
Pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu.
wewe Bwana Mungu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pokea roho wa neema na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Pokea roho wa neema katika jina la Yesu. Roho wa neema shuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
Wewe Mungu, wewe ni mfalme.
Shuka katika jina la Yesu juu ya mama katika jina la Yesu Kristo.
Ra to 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 sata.
Nguvu tenda kazi juu yako mama kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ri ta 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 ta.
Umuone Bwana, umuone Mungu,
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, urejeshe roho Mtakatifu Baba, urejeshe Mtakatifu Yesu, ubarikiwe Mungu wa milele.
umuone Bwana, umuone Mungu katika jina la Yesu, umuone Mfalme Bwana katika jina la Yesu. Napitisha kaa la moto kwenye mdomo huu katika jina la Yesu.
Unastahili
Midomo imwabuduye Mungu, midomo yenye kumwabudu Mungu, Aliye hai, takasika Mungu, takasika kwa jina la Yesu, takasika kwa jina la Yesu, takasika kwa jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu, funguliwa na kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba yetu, asante Mungu aliye hai, aliye na nguvu.
Kina Hana wa leo wako wapi? Nani anaomboleza? Mungu anatafuta, anataka mtu atakayesimama katika boma mahali palipobomoka, majanga yanatokea. Nani asimame kwa ajili ya taifa? Nani asimame kwa ajili ya viongozi? Rika kaka kaka riba baba baba baba. Mungu anataka mtu, anataka mtu.
Tukuone Mungu, tukuone Bwana, tukuone Mfalme, tukuone Wasaidia Baba, katika jina la Yesu Kristo, watetee Mungu, onekana jua, onekana Mungu, onekana Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo.
Rakakakakakakaka. Rika kakakakakaka. Riba baba baba baba. Rabo Mungu anataka, Mungu anataka.
Tembea Bwana, tembelea Mungu, kusanyiko lako hili, kusanyiko hili, tukuone Mungu, tukuone Bwana, tukuone Mfalme, tukuone Mungu uliye hai, tukuone Mungu uliye hai, tukuone Mungu uliye hai.
Nani asimame? Nani asimame mahali palipobomoka? Nani asimame? Nani asimame mahali palipobomoka? Nani asimame mahali palipoharibika? Nani asimame?
Onekana Mungu, onekana Mungu, onekana Mungu uliye hai, onekana Mungu uliye hai, onekana Mungu uliye hai.
Nani asimame? Mungu anataka, anatafuta mtu, anatafuta mtu, anatafuta mtu. Rabakakakakaka. Yawezekana ni mimi na wewe, yawezekana Mungu anakutaka wewe, ananitaka mimi.
Katika jina la Yesu Kristo, watoto wako tembelea Bwana,
Tusimame mahali palipobomoka, tusimame mahali palipobomoka, tusimame mahali palipobomoka.
katika jina la Yesu Kristo, ulichague, lichague watu watakaotenda kazi yako katika jina la Yesu.
Yawezekana ni mimi na wewe. Anataka mtu, anataka mtu asimame kwa ajili ya nchi, anataka mtu asimame kwa ajili ya taifa, anataka mtu Bwana Mungu anataka mtu, anataka mtu, anataka mtu. Nijaze maradufu, nijaze kuomboleza isivyokuwa kawaida.
Wewe ndiye Mungu tu, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu Baba, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu.
Niko hapa Bwana, niko tayari kuomboleza, niko tayari kusimama mahali palipobomoka, niko tayari Bwana kusimama kwa ajili ya watumishi wako. Niko Ni mwanamke, ukishindwa kupokea ni wewe. Roho yuko kwenye matengenezo. Ni nafasi ya kipekee sana hii, ni nafasi ya ajabu sana hii. Hata kama una tatizo, mbele ya uwepo wa Mungu kama huu, tatizo lako linamalizwa. Mbele ya uwepo wa